Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika vitunguu maji vitamu vya mviringo. Unahitajika kuwa na kitunguu maji kimoja tu kinakuwa kinatosheleza. Baada ya hapo utaondosha vile ambavyo havihitajiki kuwepo katika vitunguu ama katika kitunguu. Kama hivyo unatoa lile cover la juu lile ambalo huwa halitumiki katika mapishi. Ukishamaliza hapo utakata vitunguu kama hivyo ambavyo inaonekana. Unaanza kukata, yani usikate vyembamba, kata vinene vya kiasi. Na wakati unakata kuwa makini isipelekee ukajikata vidole. Unaweza kukatakata katika ubao kama hivyo ama ukashika mkononi kisha ukakatakata. Baada ya hapo utaanza kwa kuchambua kitunguu maji kimoja baada ya kimoja. Unakuwa unatafuta ile shape ya round, inakuwa ni mzunguko wa kitunguu maji. Unaona kama hivyo inavyoonekana, ndivyo ambavyo inahitajika kwa vyote ambavyo umevikata viwe na muonekano kama huo, kinakuwa ni kimoja kimoja. Na utafanya hivyo mpaka utakapomaliza vyote kwa pamoja, kisha utaweka katika sahani. Utachukua bakuli la kiasi, utaweka unga wa ngano kikombe kimoja, chumvi utaweka kijiko kimoja kidogo cha chai, baking powder utaweka kijiko kimoja kidogo cha chai, yai utaweka moja, pilipili ya unga utaweka theluthi ya kijiko kidogo cha chai, kisha utafuatia kuweka maziwa freshi kikombe kimoja. Utachanganya kama hivyo. Kama hauna maziwa freshi unaweza kuweka sparkling water ama maji ambayo yana gesi, yale maji yanakuwa ni maalum. Kisha utachukua bakuli jingine utaweka chenga chenga za mikate. Baada ya hapo utachukua kitunguu kama hivyo utakiweka katika lile rojo la unga wa ngano. Hakikisha chote kimekuwa coated, yani chote kinakuwa kimefunikwa na lile rojo la unga wa ngano. Kisha utaweka katika bakuli ambalo lina chenga chenga za mikate, utakizungushia unga wa mikate, halafu utakitoa na kuweka katika sahani ya pembeni. Utaendelea kufanya hivyo kama ambavyo nimeonyesha mara ya kwanza kwa vitunguu vyote ambavyo itakuwa uko navyo katika sahani. Kama ikiwa haijakuwa coated na chenga za mikate, utarudisha tena katika rojo la unga wa ngano mpaka pale utakapokuwa unaona kwamba kiko coated, na muonekano wake utaonekana kama hivyo. Utaweka karai mafuta jikoni, halafu utasubiri mafuta yapate moto. Baada ya hapo utaanza kuweka kitunguu maji kimoja kimoja, usivijaze sana katika karai, na kisha utavipika mpaka vibadilike rangi viwe golden brown, na itakuwa unageuza geuza mara kwa mara, usiache vitunguu mpaka vikaungua. Vikishapiga rangi kama hivyo, ina maana hapo viko tayari, unaweza ukavitoa katika mafuta na ukaviweka sehemu vipate kuchujika mafuta vizuri kabla hujaanza kula. Kama ni mgeni katika chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki ili na wao wapate kujifunza. Na hapo viko tayari, nimenyunyizia chumvi kidogo kwa ajili ya kupata ile ladha halisi, na vilikuwa ni vitamu sana. Na hivi vitunguu ama onion rings vinaendana na tomato ketchup ama mayonnaise. Mpaka wakati mwingine, bye.